Inawezekana ukame ukaletwa na jirani akageuka kuwa parare, anakula maisha yako. Mtu anaweza kuajiri mfanyakazi, dada wa kazi, tangu alipomwajiri miaka ile ya 80 mpaka 2010, yule mdada wa kazi yuko vile vile, hana tofauti na alivyokuja jana yake. Hiyo miaka nani atakayerudisha? Huyu aliyemwajiri amekuwa nzige na parare, anakula maisha yake, anakula miaka yake. Ashukuriwe Mungu, nimeona watu wamekaa na wadada wa kazi. Kesho na kesho kutwa unakuta ni mama mzuri, ana nyumba yake, ana mafanikio. Wabarikiwe sana, haleluya. Lakini ni kama vile watu wengine wamegeuka nzige siku hizi na parare, wanakula maisha ya watu, wanakula muda wa watu. Unaenda kwenye ajira mahali fulani, haajiri msichana, haajiri mtu bila kutembea naye. Unakula maisha ya watu. Na hata mahali pengine mtu anafanya biashara, kwa vile mahali pale au biashara anayofanya ndio hitaji kubwa la watu, ni kama anakula maisha yao, anakula uchumi wao. Hivi mnakumbuka wakati fulani sukari ilipotea? Hivi baadhi ya waliokuwa wanafanya biashara walijisikia vibaya sukari kupotea au walifurahi? Walikuwa wanakula maisha ya nani?